Tetesi za kwamba kuna mtu anasukuma yapelekwe huko Tezo havitawezekana, ibainike kutoka hapa.
Mzozo kuhusu ujenzi wa barabara eneo la Jaribuni katika kaunti ya Kilifi unanukia tena, miezi kadhaa tu baada ya wakazi wa eneo hilo kufanya maandamano kulalamikia hali mbaya ya barabara licha ya wawekezaji kufaidika na rasilimali za eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo kwa sasa wanapinga mwingilio wa viongozi wanaotaka kumwondoa mwanakandarasi anaendelea na ujenzi wa barabara kutoka Jaribuni hadi Tezo. Badala yake ujenzi huo uanzie Tezo hadi Jaribuni. Wakazi hao wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Jaribuni Peter Shehe wanatishia kumzuia mwanakandarasi kuendelea na ujenzi wa barabara hiyo iwapo atahamishwa.
Kuna watu wengine ambao wanaleta maneno ambayo sio ya kikawaida, kwamba barabara yasemekana rais atakuja Tezo afungue barabara kutoka Tezo, lakini sisi tunataka kuambia kitu kimoja. Barabara imetengenezwa mpaka hapa ilipoanza na inaendelea, na haiwezi kuwa barabara wale watu watoke hapa waende Tezo. Hilo liwe very clear. Material ya kutengeneza hii barabara inatoka hapa Jaribuni, waanze kutoka hapa Jaribuni kuelekea Tezo. Ikiwa haitawezekana, tutaleta shida. Hiyo kwari itafungwa na waende wakatafute kwari mahali ingine.
Kulingana na mwakilishi wadi huyo, eneo la Jaribuni kwa muda mrefu limekuwa likitoa bidhaa muhimu za ujenzi na sehemu ya barabara iliyosalia inafaa kukamilishwa kuanzia eneo hilo, vinginevyo wataandamana na kufunga timbo za wanakandarasi.
Nataka kuwaonya, hata kama hiyo nia iko kwenye akili yao, waifute kabisa. Barabara inaondoka kutoka Jaribuni ikielekea Tezo. Tukisikia kwamba hizi mashine zimetolewa hapa, tutastopisha kila kitu, hata kama ni uzuri wetu tuwe tutakuwa ni uzuri, lakini ikiwa kuna barabara mtu anaona uchungu zaidi ya kupeleka mahali kwingine iende ikaanze huko pasipo hapa, wafute hiyo. Hata hiyo contractor hatuitaki.
Wakazi waliokongamana na mwakilishi wadi huyo wanadai waligundua tingatinga za kutengeneza barabara zilikuwa zimesitisha shughuli zake, hali iliyowalazimu kuingilia kati, wakimlaumu mbunge wa eneo hilo la Ganze Kenneth Tungule na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya.
Tulianza kujua hii hali baada ya siku 2 hapa nyuma, kuona hizi matinga hapa hazifanyi kazi, na tulipoanza kufuatilia tulijaribu kuuliza wale viongozi wetu ambao kwa kule juu. Kitu cha kwanza tulianza kumpigia MCA tukamweleza, nikampigia mbunge, mbunge akaniambia yeye hajui, na tukajaribu kutafuta mpaka engineer wa hii barabara wa Kenya, na akatuambia ni kama anatatizwa. Kufikia sasa ni kama anatatizwa. Kuna baadhi ya mtu hapa Owen Baya, wacha nimtaje na jina lake, kwamba yeye ndiye amemwambia engineer achukue watu hapa apeleke kule. Ile kitu nataka tumwambie, tumejua ni yeye kwa sababu ya Ganze ilikuwa kama hivi. Ganze ilikuwa na shida kama hii, na tulipofuatilia, mbunge alipofuatiliwa ikaonekana kuna ushirikiano ya yeye na huyo Owen Baya. So ile kitu tungeomba kwamba Tungule, kama kuna biashara ya wewe na Owen Baya, sisi haituhusu. Ile kitu inatuhusu sisi ni barabara yetu.
Sisi tutakabiliana vilivyo. Hatutakubali barabara iondokee watu wa Jaribuni ili ipewe fursa kwa watu wengine, ambapo kokoto zote zinatoka Jaribuni.
Wakazi hao wanasema kwa muda mrefu wamelalamikia hali mbaya ya barabara licha ya eneo hilo kuwa na rasilimali nyingi, wakisema kwa sasa hawatalaza damu na kumwacha mtu yeyote kuingilia kati miradi ya eneo la Jaribuni.
Kusema ukweli, sisi kama Wakauma jambo hili hatuwezi likubali. Hatuwezi kubali kulishwa vumbi. Tumekula vumbi miaka yote hiyo kutoka hata tangu mkoloni tumelishwa vumbi mpaka kufikia sasa tena jamaa bado wanataka kutulisha vumbi vile vile.
Awali wakazi wa Jaribuni waliandamana na kufunga barabara, hali iliyolazimu waziri wa madini Ali Hassan Joho na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro kuingilia kati na kufanikisha ujenzi wa barabara ya lami yenye umbali wa kilomita 8. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Joseph Jira.
COCOFM, ladhayapwani.